Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tarehe 23 Aprili 2026 hapa Mlimani City. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema na uongozi wake katika maisha yangu. Leo nasimama mbele yenu nikiwa ushuhuda unaotembea wa ahadi zake kwa wamtumainio. Sikuwahi kujua ni kwa ukubwa kiasi gani Mungu anawahudumia watu wake kupitia huduma aliyoiweka ndani yangu. Zawadi hii mlionipa ni uthibitisho wa kazi ambayo Mungu anaifanya ndani yenu. Wengi mmehudumiwa kwa nyimbo ambazo Mungu amekuwa akinipa. Wengine wamezaa watoto, wengine wameokoka wakampokea Yesu, wengine wameponywa magonjwa, watu wamehudumiwa. Nimejulishwa na waratibu wa shughuli hii kuwa michango imekusanywa kutoka ndani na nje ya nchi kwa Watanzania na wasio Watanzania. Mwamko umekuwa ni mkubwa sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mimi sikuwepo mtandaoni kwa muda fulani, niliona nipumzike kidogo. Maana niliona fedheha imenipata, aibu imenipata. Nikajiona kama mtu ambaye hakuvaa nguo. Nikaona nipumzike kidogo. Na nilipokuwa nimesamehewa, nikaona nipumzike kidogo. Lakini sikujua kama mnaniwazia mawazo mazuri. Sikujua kitu gani kinaendelea. Sikujua kitu gani kinaendelea. Ndio nikapigiwa simu nikajulishwa kwamba watu wanakutafuta huku, wana kitu chema. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, mimi pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakihudumu pamoja nami, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyote kwa namna kila mmoja wenu alivyoguswa kuisukuma mbele huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Mungu aikumbuke hii sadaka yenu, msipungukiwe kwa chochote katika maisha yenu. Mungu awajalie na awaandalie watu watakaosimama na kuwatendea sawasawa na wema mlioutenda katika huduma hii. Zawadi ya gari hii mlioitoa sio tu msaada kimwili, bali ni ukumbusho wa wema wa Mungu, na inanitia moyo kukaa zaidi madhabahuni pa Mungu na kuifanya kazi yake kwa bidii zaidi. Naomba pia niwashukuru watumishi wa Mungu wote walioko hapa na wale ambao hawakuweza kujumuika nasi kwa kuendelea kuniombea na kunitamkia baraka. Mungu azikumbuke huduma alizoziweka ndani yenu katika jina la Yesu. Kipekee kabisa ninashukuru sana dada yangu Resti Bura kwa kuitika na kulibeba wazo alilolisikia ndani yake. Mungu asikupungukie hata kidogo dada yangu katika uhitaji wako. Nashukuru sana dada Lilian Mwasha kwa kushirikiana pamoja na kamati yote ambao mmefanya kazi hii, na dada Resti akiwa kiongozi amewatangulia mbele yenu kuhamasisha watu waweze kufanya kitu kwa ajili yangu. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kulisimamia jambo hili kwa jinsi Mungu alivyowaongoza. Mungu aikumbuke sadaka ya kujitoa kwenu. Ndugu zangu, mmefanya kwa Bwana, mmefanya kuisukuma Injili mbele zaidi, mmefanya kumuinua Yesu Kristo. Hii ni mbegu mlioipanda ikazae matunda katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusema asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki. Tumepokea na tunamrudishia Mungu utukufu wote. Nimepokea sadaka yenu kwa moyo, nimepokea kwa shukurani. Asanteni kwa kunikumbatia, asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa kunitia moyo, asanteni kwa kunisaidia, asanteni kwa kunipa usafiri. Asanteni jamani, nawashukuru kutoka ndani ya moyo wangu. Naomba Mungu akawatendee mema. Huyu Mungu ambaye nikimwita huwa anaitika, hajawahi kunyamaza, hajawahi kukaa kimya. Mungu nikimwita anaitika, nikimwomba anasikia, nikimwomba anajibu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 69, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamsaidia, kwa kuwa amelijua jina langu nitamtoa chini, nitamweka mahali pa juu. Tukaze kumpenda Mungu. Usikate tamaa, mtumishi mwenzangu, niko hapa kukutia moyo. Na wewe asubuhi yako inakuja, na wewe asubuhi yako inakuja. Usikate tamaa, Mungu atakukumbuka na wewe. Vumilia tu hizo aibu, vumilia tu, ni za kitambo. Asubuhi yako inakuja. Hata kama hauzai utazaa tu. Subiri tu, Mungu atakupa. Subiri tu, Bwana atatenda. Kwa wakati wa Mungu atakujengea na nyumba, atakusitiri Mungu. Mungu atakusitiri, atakutoa kwenye nyumba za kupanga, atakujengea na wewe nyumba yako. Mungu atakupa mavazi, Mungu atakuinua na wewe. Zamu yako inakuja. Nataka niombe Mungu. Karama sherararaba riakandara babarebosayalalaba riekotoroboserarabayende riakatanana mayento kotorobosaira. Ulisema hautaniacha hata ukamilifu wa dahari. Nimeona wema wako nikiwa hai. Yakatarabashekata. Nataka nikuombee hapo ulipokaa. Naomba tu usimame, uweke mkono wako kifuani. Nataka kuachilia baraka, nataka kutamka baraka.
Bwana ameniagiza nitamke baraka. Bwana ameniagiza nitamke, na amesema nikitamka itakuwa. Amesema nikitamka itakuwa. Amesema nikitamka itakuwa. Wale wote waliotoa sadaka zao, hata ambao hawakutoa sadaka zao, nataka nitamke baraka popote walipo, hata kama ni Ulaya. Mungu hana mipaka wala hazuiliwi, anafika mahali pote, yupo. Nataka nikutamkie baraka. Weka tu mkono wako kifuani. Mungu Baba uliye mbinguni, wewe ambaye umeniita katika utumishi huu Mungu, hey, Baba yangu, ukaniita nikutumikie katika miaka ile, nikakutumikia katika hali za shida, ukanitoa katika hali ya chini, ukaniinua Mungu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo sikuitegemea, ambayo sikuiwaza. Pale ulipoinua mawe yakaongea Baba, ukisema iwe inakuwa. Mbingu imeniheshimisha, mbingu imefanya kitu, mbingu inanisherehekea leo. Rabosha dadabaye katabayeta namaste akae. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya yule mtu aliyetoa wazo mtandaoni akasema, kwa nini tusimnunulie mama gari? Naomba Mungu mtazame, umtendee mema, wabariki na watu wote waliochukua lile wazo wakalifanyia kazi. Umbariki na dada Resti ambaye alienda mbele kama shujaa akisaidiana na Lilian Mwasha. Wakasema tutaenda mbele kama mashujaa, tutakubali yote, lazima kitu kifanyike. Asante kwa ajili ya kamati yote. Asante kwa ajili ya viongozi wote, viongozi wote. Asante kwa ajili ya watu wote kokote waliko Bwana, na kushukuru kwa ajili ya sadaka zao walizozitoa kwa ajili yangu mtumishi wako. Naomba uwabariki wale wasio na watoto, ukawape watoto, wanaohitaji ndoa ukawape ndoa. Mungu, wasio na kazi ukawape kazi. Wabariki wafanya biashara Mungu, wabariki wafanya kazi Mungu, bariki watoto, bariki wakubwa, bariki familia zao, waponye na wagonjwa Mungu, wanaougua, walioko mahospitalini na majumbani. Naomba malaika wako wapite huko, damu ya Yesu ipite huko, ukawaponye Mungu. Naomba huruma zako Bwana. Watu wametuma sadaka zao Bwana, naomba ukazipokee na kustakabali, ukawabariki watu wote Mungu, waguse kila mmoja mmoja. Wengine ni watumishi wako Baba, wakumbuke watumishi wako walioko katika hali ngumu Mungu, ukawavushe na wao kwa utukufu wako. Ninaachilia baraka Mungu, wabariki watu wote walioingia ndani ya ukumbi huu, na wengine wako nje, na wengine wako mikoani hawakuweza kufika hapa, na wengine wako nje ya nchi. Mungu, watendee mema. Naomba mbingu ziwatendee mema, naomba wakumbuke, naomba watendee mema. Unisaidie na mimi kuendelea kuwa mtoto wa Mungu, nikutumikie, nimalize mwendo salama. Nimeukataa ufalme wa giza, nimeukataa ufalme wa shetani, nimeukataa kwa jina la Yesu. Ninaukubali ufalme wako Yesu Kristo. Ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua umeniongoza Bwana, endelea kuniongoza, unisaidie Bwana, niwe mtoto wa Mungu, uninyenyekeshe, unifinyange, Unisemeshe, uniongeleshe, unisaidie kuhudumia watu wako Mungu. Wabariki watu wako, wabariki watu wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako